Ikiwa ni imam anawaswalisha watu ambao hawamuoni, kama vile hapa msikitini wanawake wanakaa nyuma kule, na hili tunalizungumza, watu wanapotengeneza misikiti sawa, katika zama zetu watengeneze misikiti kwa kuweka mazingira wanawake waone wanaume. Hii hali ya wanawake kufungiwa chumbani kule, sawa, hawamuoni imamu, hawamuoni khatibu, hawaoni chochote. Haya ndio mnaswali, umeme umekatika kama hivi, hawa wanafanyaje? Nduko ndani ya swala na umeme umekatika, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo misikiti inapotengenezwa kwa hali yote itakavyokuwa, wale mainjinia na wasimamizi wa msikiti wahakikisha kwamba kuna mazingira yamewekwa wanawake kuona wanaume. Kuna uwezekano kikawekwa kioo, sawa, kioo ambacho ni cha tinted, wenyewe wanawaona nyinyi, nyinyi hamuoni wao, kwa ajili ya stara yao. Kama vile katika msikiti huu, hatusemi sasa ndio uvunjwe, a wenyewe si wako pale pale, pangewekwa kioo pale cha tinted, sawa, au ule mlango ukatolewa ukawekwa mlango wa kioo cha tinted pale, kiasi ambacho kitokea haraka yoyote huku, sawa, wana uwezo wa kuona kwamba umeme umekatika. Na vile vile katika vitu ambavyo vinahimizwa ni kuweka mazingira ya sauti kupenya, ili hata kama umeme umekatika akatokea mtu akaanza kufanya talbia, kuitikia ile kwamba sasa anasaidia, anamsaidia imamu kufikisha sauti almulabbi yule, basi akisema wale wanawake wasikie Allahu Akbar, na yeye Allahu Akbar, ili wale wanawake nini wasikie, na waliokuwa mbali pia wasikie. Na kama ni misikiti ambayo wanawake wanakaa juu ya gorofa, basi kiwekwe kioo ambacho watu watakuwa wanamuona khatibu, wanamuona imamu. Imamu akiwaangalia hawaoni, kwa sababu pia zama zetu fitna imekuwa ni kubwa, watu wamekuwa ni waroho.